E24 Online TV.
Hujambo mtazamaji wa popote pale ulipo kwa hivi sasa, karibu sana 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 kwenye taarifa za kimichezo. Jina langu naitwa Jumaa Salum. Usisahau sana kusubscribe, kulike, comment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Kubwa zaidi tunaojadili kwa hivi sasa ni kuhusiana na vilabu vya Simba na Young Africans. Kwa sasa hivi kila mtu tunajua huyu yuko kambini akijiandaa kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara maarufu kama NBC Premier League, ambapo Simba yuko kule Misri, lakini pia Young Africans yupo pale Vic Town pale Kinondoni, Dar es Salaam. Kwa hiyo wote hawa wako kambini wakihakikisha kwamba wanajiweka sawa kuelekea kwenye msimu mpya. Lakini stori kubwa ambayo tunaijadili ni kuelekea kwenye matamasha yao ambayo kila mtu anakuwa na tamasha lake binafsi, kila mtu anakuwa na tamasha lake, ambapo tamasha lao, tukianza na tamasha la Young Africans ambayo ni maarufu kama siku ya mwananchi ama wiki ya mwananchi. Wanazungumza hivyo kwamba wiki ya mwananchi inakuwa ni wiki moja, kilele chake inakuwa ni siku ya mwisho ya wiki, maanake wanakuwa na siku saba. Kwa hiyo siku ya saba inakuwa ni kilele cha wiki ya mwananchi ambayo kwa msimu huu itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Lakini Simba wao wanakuwa na Simba Day ambapo wao inakuwa ni tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Kwa wale wamejiwekea utaratibu wa kila tarehe 8 ya mwezi wa 8 inakuwa ni Simba Day. Lakini kwa msimu uliopita tuliona kulikuwa na mabadiliko ya hapa na pale kutokana na uviko 19, kidogo ilileta sintofahamu kubwa na tamasha kuweza kufanyika tarehe tofauti na namna jinsi ambavyo walivyopanga. Lakini kikubwa ambacho tunakijadili, je, ni nani ambaye atakuwa na siku ambayo ni nzuri? Nani atakuwa na tamasha zuri kuliko mwenzake kati ya Simba Day na siku ya mwananchi ama wiki ya mwananchi? Je, nani anakuwa na siku nzuri kwa hawa watu? Ukitazama kwa upande wako mtazamaji wa Simba versus Yanga TV, nani ambaye anakuwa na siku nzuri kati ya Simba Day na siku ya wananchi? Ukianza kwa upande wa Simba Day, mara nyingi tamasha hili linakuwa linahusisha kwenye mazingira tofauti tofauti. Maana wanapokuelekea kwenye siku yao cha kwanza, wanaenda kwenye vituo vya kulelea watoto, wanatoa zawadi za hapa na pale, lakini pia wanakuwa wanaenda kwenye mahospitali mbalimbali kuweza kutoa msaada wa hapa na pale. Kwa hiyo hii imezoeleka sana kwa upande wa klabu ya Simba kuwa wanafanya vile kuhakikisha kwamba wanarudisha kwenye jamii ambayo inayowazunguka. Lakini ukitazama hivi vilabu ni vilabu vya wanachama. Sasa kama wanachama wanashindwa kuweza kukutana na vilabu vyao, kidogo inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo Simba tumeona wakati wanazindua siku ya Simba Day, waona wameenda kwenye mahospitali, kwenye sehemu ya kulelea watoto. Kwa hiyo unaona kwamba hivi Simba walikuwa na utaratibu wa kurudisha kwenye jamii na jamii inawapokea kwa mikono miwili. Lakini pia Young Africans nao vile vile wanakuwa wanarejesha kwenye jamii ili kusudi kuweza jamii kuendelea kuwasupport kwa asilimia kubwa. Kama unakumbuka vizuri, mwaka jana waliweza kucheza game kwa wananchi waliweza kucheza game ya kumsaidia kijana ambaye alikuwa na ulemavu. Kijana ambaye alikuwa na ulemavu, na game ile ilichezwa na mapato yote ambayo yaliyopatikana aliweza kukabidhiwa kijana huyo. Kama unakumbuka vizuri, mtazamaji wa Simba versus Yanga TV, tuliona wananchi waliweza kuhudumia, waliweza kuwapa. Kama unakumbuka siku wanacheza game hiyo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kuwapigia simu na kuwapongeza kwa kile ambacho walikifanya. Sasa hivi vilabu vinakuwa vinashindana kwa asilimia kubwa sana kuona kwamba je, nani atakuwa juu yake yeye. Kwa hiyo ukiangalia matamasha haya yamekuwa kilele chake, wanakuwa siku inazinduliwa, maana yake kunakuwa na huduma za hapa na pale kwa watu ambao wasiojiweza. Kwa hiyo unaona pande zote mbili hivi vilabu vinajaribu kuweza kushindana kwa asilimia kubwa. Lakini pia ukitazama kwa upande wa klabu ya Simba, siku ya Simba Day kunakuwa na utambulisho wa wachezaji hapa na pale.
Kila mtu anaangalia timu yake, nani kasajili mchezaji mzuri na nani ambaye hajasajili mchezaji wazuri. Kwa hiyo siku ya Simba Day kuna utambulisho wa hapa na pale kuweza kutambulisha wachezaji ambao waliosajiliwa na waliopo na waliotemwa, kwamba pengine msimu huu tumesajili kia fulani na fulani. Mfano kwa upande wa klabu ya Simba amesajili Agasti Okra ambaye wamemsajili msimu huu, lakini Mohamed Ouattara wamemsajili msimu huu, akina Habibi Kiombo wamesajiliwa msimu huu, lakini pia mchezaji ambaye alitoka Coastal Union, aliyecheza Coastal Union, huyu ni Nigeria, wameweza kumsajili. Kwa hiyo wanakuwa wanatambulisha wachezaji wageni na wachezaji waliopo waliobaki, na kuorodhesha wachezaji ambao wamepelekwa kwa mkopo, pengine wameachwa na klabu husika. Kwa hiyo kidogo inakuwa ni namna hiyo. Sasa ama tamasha inakuwa inanoga pindi ambapo wanakuwa wanacheza game ya kirafiki ya kuangalia kikosi. Unakuta wanacheza na timu fulani. Mfano kama klabu ya Simba kwa sasa hivi bado hawajaweka wazi kwamba watacheza na nani kwenye siku ya Simba Day, lakini unaona kwamba je, watacheza na nani na nani ambaye hawatocheza naye. Lakini kwa upande wa wananchi nao ni vile vile wanatambulisha wachezaji waliowasajili msimu mpya. Ukiangalia kuna Lomalisa akisajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans, Aziz Ki akisajiliwa ndani ya klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wanakuwa wanatambulisha wachezaji wageni ambao waliowasajili na wachezaji waliopo na wachezaji walioacha kwa msimu ulio huu ambao unaelekea kuanza. Kwa hiyo haya matamasha kila mtu anapambana kinamna yake, lakini pia matamasha kunakuwa na amsha amsha za hapa na pale, ikiwepo pengine wasanii. Mfano kama Simba itakuwa na msanii kama Zuchu kutoka WCB na Wasafi, lakini pia Young Africans kutakuwa na wasanii wa hapa na pale akina Madi watakuwepo. Kwa hiyo unaona kwamba haya tamasha yanakuwa na amsha amsha za hapa na pale, kila mtu anashindana kwa nafasi yake. Je, ni nani ambaye atakuwa na tamasha zuri kwa kutazama engo zote? Maana yake nani ambaye atakuwa na tamasha zuri? Tunaangalia namna jinsi ambavyo unavyotambulishwa wachezaji, lakini pia mbwembwe ambazo unazozifanya kuweza kutambulisha wachezaji. Kwa hiyo hiyo pia tunaangalia inakuwa ni nani amejaza uwanja, nani hajajaza uwanja. Kwa hiyo matamasha anaangalia engo nyingi sana, nani kajaza wanachama wengi, nani hajajaza wanachama wengi kwenye ndani ya uwanja. Kwa hiyo mapato ambayo mnayapata ni mapato ambayo mnaelekeza kwenye jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo matamasha haya yanakuwa na ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo Simba Day tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, lakini siku ya wananchi ambayo itakuwa ni tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Usisahau kusubscribe, kulike, comment ili kusudi kuwa mtu wa kwanza kuweza kutazama taarifa zetu za kimichezo. Kwa hiyo wale wa Simba na Yanga, maana yake kila mtu anaangalia namna gani nani atatambulisha wachezaji wazuri. Lakini leo hii Singida Big Stars wao wanatambulisha wachezaji wao ambao leo hii ni siku ya Singida Day. Kwa hiyo wana game yao na Zesco, lakini Yanga wao watacheza na Vipers kutoka pale Uganda. Namaliza hivyo mtazamaji, jina langu naitwa Juma Salum ambaye nimekuletea taarifa mbalimbali za kimichezo.
Usiache kusubscribe E24 Online TV.